Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Chande, Naibu Waziri wa Fedha, Waheshimiwa wabunge na wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge, Gavana wa Benki Kuu, Msajili wa Hazina, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu mliopo, ndugu Gabriel Malata, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Airtel, mkurugenzi mtendaji wa Airtel, management ya Wizara ya Fedha na Mipango na wale wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, watendaji wa ofisi ya msajili wa hazina, wafanyakazi wa Airtel, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata uzima na afya ya kutuwezesha kukutana mahali hapa leo. Nichukue nafasi hii, mgeni rasmi, kukushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako adimu kujumuika nasi katika tukio hili muhimu katika sekta ninayoiongoza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikushukuru kwa ushauri wako kwa Mheshimiwa Rais na kuendelea kuniamini kuiongoza sekta hii ambayo naisimamia. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa dhati bodi na management na wafanyakazi wote wa Airtel Tanzania kwa utendaji wa kazi wao wenye ufanisi mkubwa. Ufanisi ambao umefanikisha kampuni kupata mapato na faida ya kuwezesha kutoa gawio na michango ya jumla ya shilingi bilioni za Kitanzania 143 kwa serikali kwa siku ya leo kama ambavyo wametoa, ninawapongeza sana. Ndugu mgeni rasmi, wizara ninayosimamia pamoja na majukumu mengine ndiyo yenye dhamana ya kusimamia makampuni na mashirika yote yanayotoa huduma za mawasiliano nchini, likiwemo kampuni hii ya simu ya Airtel Tanzania ambayo kama unavyojua Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya Tanzania inamiliki hisa za asilimia 49, na kama alivyosema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kampuni hii ni ya Watanzania kwa sababu serikali inamiliki hizi hisa kwa niaba ya Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara hii inaendelea kupitia sera, sheria, kanuni mbalimbali ili kuwezesha huduma za mawasiliano nchini ziende na wakati. Tunazo sera za muda mrefu kidogo, baadhi ya sheria na baadhi ya kanuni ambazo tunadhani kwa kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani ni vizuri tukayapitia upya ili kuwezesha sekta hizi kufanya vizuri zaidi. Mafanikio haya ambayo mwenyekiti wa bodi ameahidi hapa yatawezekana tu ikiwa kasi ya kupitia sera hizi na sheria hizi na kanuni hizi zitakwenda kwa kasi inayotakiwa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie wizara inayoiongoza tunatambua umuhimu wa serikali kushirikiana na sekta binafsi, na kwa maelekezo yenu wewe na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu tumeendelea kuboresha namna tunavyofanya kazi na sekta binafsi, namna tunavyoshirikiana, na utakuwa umeona kwa muda mfupi mashirikiano haya yameongezeka sana kiasi kwamba sisi wenyewe tunatoka ofisini na kwenda kwenye ofisi zao kushauriana nao na kufanya kazi kwa pamoja. Nikupongeze sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa usimamizi mzuri uliosaidia kujenga mazingira ya kuhakikisha sekta binafsi inafanya kazi katika nchi yetu. Ushirikiano huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeleta matokeo chanya. Leo hii kama tulivyosikia, Airtel Tanzania PLC imeongeza idadi ya wateja hadi kufikia wateja zaidi ya milioni 14.7 na inamiliki soko la huduma za mawasiliano nchini kwa asilimia 27.2. Soko hili sio dogo, eneo hili ni kubwa. Ukiangalia Mheshimiwa mgeni rasmi, maisha bila huduma hizi sijui yangekuwaje. Maana wakati mwingine ni rahisi kuzitumia huduma bila kujua kama zisingekuwepo pengine maisha yangesimama. Tunalipa fedha, tunalipia huduma, tunawasiliana na mengine mengi ambayo yanafanyika kupitia huduma hizi. Kwa mujibu wa ripoti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ya Desemba 2021, tena ikiwa Kampuni hii ikiwa imeshika nafasi ya pili. Sambamba na hilo, kampuni hii imeweza kutoa ajira kama alivyosema mwenyekiti wa bodi. Kati ya ajira hizo zipo zile ambazo ni za moja kwa moja na zingine ambazo sio za moja kwa moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa takwimu hizi naomba niwaahidi Airtel kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza majukumu yao, mimi na wizara yangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimemsikia mwenyekiti wa bodi na ya wakurugenzi akiongelea jinsi ambavyo Airtel imeendelea kuchangia katika shughuli za kijamii, ambapo Airtel iliweza kuchangia zaidi ya shilingi bilioni 2.3 zilizotumika kujenga hospitali ya Uhuru, na vile vile amesema Airtel imeingia makubaliano na mamlaka ya elimu ya ufundi yani VETA kwa kutumia teknolojia ya mawasiliano, na wamezindua application ya Visomo ili kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa njia ya mtandao. Hili ni jambo jema na la kuendelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba wanafanya biashara, lakini pia ile faida wanayoipata wanairudisha kwa jamii yetu, na hili ni jambo la muhimu na nadhani ni la kuigwa. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaendelea kusimamia sekta hii, tunaendelea kufungua milango kama mlivyotuelekeza, lakini tuko hapa pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupokea maelekezo na ushauri na yale yote utakayoona yanafaa sisi kuyachukua na kuyafanyia kazi. Nikuhakikishie sekta ya mawasiliano iko salama, inakwenda vizuri, inakuwa kwa kasi nzuri. Sisi kwa kasi yetu tuko sehemu ya dunia, na bila shaka, Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta hii itaendelea kukua kwa kasi inayotakiwa, na katika kipindi hichi cha mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia, ni matumaini yetu watasaidia katika kuijenga Tanzania ya kidigitali ili na sisi tufaidi matunda ya ubunifu na maendeleo yanayotokea katika sekta ya mawasiliano. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana kwa taarifa nzuri, taarifa makini kabisa. Sasa nikukaribishe msajili wa hazina Mgonya Benedicto ili uweze kutoa maelezo. Umepewa kazi hii na serikali kusimamia haya makampuni. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi angependa kusikia umefanya nini. Asante, karibu.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.